Kwanza lazima nishukuru magwiji. Kwanza nyie ilibidi ndo ili nifate mimi niwe mdogo alafu akili nyingi. Hiyo ni quotation ambayo nimetoa kwenye verse za mtu mzima Young Dee kutoka kwenye track ambayo alishirikishwa na mtu mzima Nyando Toz. Chin Bees pia alikuwa mule ndani. Ngoma inafahamika kama Double Double. Ukisoma unaweza kusema double double. Yeah, ila tunaita Double Double. Ana sababu zake Nyando Toz kuita hivyo. Shout out kwa Young Dee kwa sababu aliniaminisha kwamba yuko na respect mchango wa mabraza zake kwenye mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Ilibidi wao waanze kutengeneza njia ya muziki iwe nzuri ili baadaye Young Dee akija aoneshe maajabu yake pia kwenye muziki. Hayo yote nayathibitisha baada ya track namba 3 kutoka kwenye album ya Bigger Than Life or Death ya mtu mzima East G. Track namba 3 ambayo inafahamika kwa jina la 5500 Degrees. Mule ndani East G amemshirikisha mtu kama Lil Baby, 42 Dugg, Rolly Rodriguez. Track hiyo bwana, kuna verse amechana mtu mzima Lil Baby, na kwenye hiyo verse ambayo amechana Lil Baby, kuna mstari anajinasibu kwamba yeye ni Lil Wayne wa kizazi hichi hapa. Verse hiyo inasema I'm going too crazy, I'm the Wayne of this new generation. Yeah, hivyo ndo ambavyo mtu mzima Lil Baby amesema kwenye track hiyo ya 5500 Degrees, ndo amesema hivyo. Kama unafahamu vizuri kabisa kwamba mwaka huu kwenye tuzo za BET, Lil Baby ni mshindi wa tuzo ya msanii bora wa hip hop kwenye tuzo za BET mwaka 2021. Lil Baby alishawahi kufanya mahojiano na jarida la Complex na akasema kwamba Lil Wayne ndiye rapa wake bora wa muda wote. Mara kwa mara amekuwa akimsifia Lil Wayne. Wewe una maoni gani kuhusiana na huu mchongo? Unaamini kabisa kwamba Lil Baby ni Lil Wayne wa kizazi hichi cha rap duniani? Dondosha comments zako hapo chini. Mimi naitwa Grand PC Raphael.